Uhali gani mpenzi mtazamaji, nipende kukaribisha tena katika kuendelea kufuatilia kile ambacho kimeweza kuhappen katika sehemu mbalimbali. Lakini kubwa kuliko ni kuhusiana na bunge bado linaendelea, na tunaona baadhi ya watu wamealikwa katika kujumuika katika kujua shughuli za bunge zinafanyikaje. Lakini kubwa kuliko ni naibu waziri wa ofisi ya Rais na serikali za mitaa TAMISEMI anayeshughulikia elimu Zainab Kasimba amesema kuwa serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan imefanya uwekezaji mkubwa katika sekta ya elimu na itaendelea kuboresha mazingira mazuri ya walimu kufundishia. Naibu waziri na Zainabu alitoa kauli hiyo alipokutana na walimu wakuu na makamu wa shule za sekondari zilizopo jimbo la Same Mashariki bungeni jijini Dodoma kwa mwaliko wa mbunge wa jimbo hilo Anne Kilango Malecela. Amesema kuwa kwa sasa serikali imeanza kujikita katika ujenzi wa vyumba vya walimu ili kuhakikisha kuwa wanaishi karibu na maeneo yao ya kazi na kuwataka kufanya kazi kwa kujitoa na uzalendo mkubwa, kwani taifa linawategemea. Kazi ya walimu ni kazi ya kujitegemewa na taifa, hivyo serikali itaendelea kuboresha sekta ya elimu ili walimu wafanye kazi katika mazingira mazuri na rafiki kwenu. Na niwaombe muendelee kumuunga mkono Dr. Samia Suluhu Hassan ili aweze kutimiza maono yake aliyoyaanzisha katika sekta ya elimu, alisema hayo Zainabu. Kwa upande wake, mkurugenzi wa elimu kutoka Wizara ya TAMISEMI Dr. Selemani Emmanuel alisema kuwa kwa sasa serikali ishaanza kulipa madai yote ya walimu pamoja na wapandisha madaraja. Dr. Emmanuel aliwataka walimu kufanya kazi kwa bidii huku akiwatambulisha kuwa serikali inaongozwa na Rais Samia Dr. Suluhu Hassan inawajali na kuwathamini mchango wao mkubwa katika jamii. Akizungumza kwa niaba ya walimu wenzake, mwenyekiti wa wakuu wa shule wa jimbo la Same Mashariki Emmanuel Malia, ambaye mkuu wa shule ya sekondari Bemko, alisema kuwa kwa sasa sekta ya elimu haina deni la serikali kwani imefanya mambo makubwa katika sekta hiyo. Malia alisema kuwa wapo baadhi ya wananchi wamekuwa wakibembeleza serikali kwa kutotambua imefanya nini na kudai kuwa sasa imefikia wakati ambapo walimu wanapaswa kuwaelimisha wananchi na kuweza weka wazi waliofanyiwa na serikali. Aidha, mwenyekiti huyo alipongeza serikali kwa kusikiliza kilio chao cha kuwapandishia madaraja pamoja na ulipaji wa madai yao ya malimbikizo ya mshahara pamoja na madai ya fedha za likizo. Naye mbunge wa jimbo la Same Mashariki Anne Kilango Malecela alitumia nafasi hiyo kuwashukuru serikali kwa kuanzisha shule mpya ya sekondari tatu katika jimbo hilo, akidai kuwa jimbo hilo pia limepokea fedha nyingi katika sekta ya elimu. Walimu hao walipata fursa ya kushiriki kikao cha bunge na kujifunza jinsi shughuli za bunge zinavyoendeshwa na baadaye kukutana na naibu waziri. Hii ni Gift Online TV. Unaendelea kutazama na utapata kilicho bora zaidi.